Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana popote ulipo na kusalimia kwa jina la Yesu Kristo ambaye yeye ndiye tumaini la kweli wakati wowote. Leo nina title nasema ibada ndiyo kinga pekee kuliko kinga zote anazoweza kugundua mwanadamu. Ibada ndo kinga pekee. Ibada ikishindwa kukukinga, basi hakuna chochote anachoweza kugundua mwanadamu kilicho na uwezo wa kukukinga. Ibada ndiyo kinga pekee. Ibada zikishindwa kukukinga, hakuna chochote kitakachokuwa na uwezo wa kukukinga. Tunafanya ibada ili tukingwe na madhara. Tunaabudu ili tufichwe mkononi mwa Mungu ambaye yeye ana uwezo wa kutukinga na mtego wa yule mwovu, na ana uwezo wa kutukinga na madhara yanayokuja pasipo sisi kutegemea. Tunaabudu ili tukingwe na madhara. Hatuendi kanisani tu kutoa sadaka na kutoa mafungu ya kumi na kukusanyika tu kama bure tu hivi, kukusanyika bure, bali tunaenda kanisani, tunakaa mle, tunasikiliza mafundisho ya neno la Mungu na kufanya vitu mbalimbali, taratibu mbalimbali mle kanisani ili tukingwe na madhara. Ibada ndiyo kinga pekee yenye uwezo kuliko kinga yoyote chini ya jua. Ibada, yani mtu wa ibada hahitaji kuwa na kinga tena nyingine yoyote. Mtu anayefanya ibada halisi, ibada halisi, kwa sababu kuna ibada na kuna ibada halisi. Kuna ibada na kuna ibada halisi. Si ajabu kuona wanaojiita walokole au wameokoka. Sio ajabu kuona maaskofu, mitume, manabii wakiwa wanakurupukia kujikinga kwa njia nyingine mbalimbali, wanakurupukia kujikinga. Sio ajabu, kwa sababu kuna wokovu aina mbili, kuna ulokole aina mbili, kuna wokovu halisi na wokovu feki. Kuna ulokole halisi na ulokole feki. Ulokole halisi ndio kinga pekee ambayo haihitaji kinga tena nyingine. Kwa haraka nisome katika Zaburi sura ya 91 kuanzia mstari wa kwanza. Hapa tutajadili habari za ibada halisi kwa namna ambavyo ndiyo kinga pekee iliyo na uwezo wa kumkinga mwanadamu kuliko kinga yoyote chini ya jua. Katika Zaburi 91 mstari wa kwanza anasema, etie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kinga na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Maana yeye atakuokoa. Yani kuna vitu ni kweli vina uwezo wa kukuokoa, lakini wewe kwa sababu unafanya ibada halisi, unafanya ibada halisi, anasema maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Anasema kwa manyoya yake atakufunika, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Anasema hutaogopa hofu ya usiku, hutaogopa hofu ya usiku. Ishara ya kwamba unachofanya ni ibada ni kwamba hutaogopa hofu ya usiku. Ni kweli wengine watakuwa wanaogopa korona, korona, kuna korona. Wengine wanavaa barakoa, wengine wanaenda kuchanjwa korona. Jamani, wamekufa saizi watu 300 korona, korona. Wamekufa watu saizi kuna wagonjwa wameongezeka, wamekuwa wagonjwa 1000 korona, korona. Lakini mtu wa ibada anasema hutaogopa hofu ya usiku, hutaogopa hofu ya usiku, hutaogopa. Ishara kwamba unachofanya ni kinga au unachofanya ni ibada ni uoga. Cha kwanza kabisa ambacho ibada hushughulika nacho ni uoga, kwa sababu ibada zinatufanya kuwa na maisha matakatifu, ambao ukishakuwa na maisha matakatifu uoga unaondoka, uoga wa mauti unaondoka, uoga wowote wa madhara kwamba tapatwa na madhara fulani unaondoka, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Maana yake ni kwamba karama ya ibada, matokeo ya ibada, faida za ibada ni uzima wa milele. Na uzima wa milele sio kwamba tutaukuta mbinguni, Tafsiri halisi ya uzima wa milele, uzima wa milele manake ni uzima mtu anaupokea kabla hajafa. Mtu anaupokea kabla hajafa. Kama Biblia inavyosema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hasemi kwamba na uzima wa milele wataukuta mbinguni. Na uzima wa milele ndio huu, yani ninapotamka saizi uzima wa milele ukitaka kuupata lazima umjue. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Uzima wa milele ni kuwa na uzima ambao hauwezi kuwa na mashaka kuhusiana na ugonjwa wote. Ni uzima ambao anasema chini hapa ni uzima usioweza kudhuriwa na chochote. Huo ndo unaitwa uzima wa milele. Yaani uzima ule wa milele ambao waliokufa wanakutana nao kufa, hakuna kuumwa, hakuna kuwa na mashaka, ule uzima ambao wengine wanakutana nao baada ya kufa. Huo ule ndo unaitwa uzima wa milele. Sasa kwa kumjua Mungu, ule uzima ndo tunaanza kuwa nao kwa kumjua Yesu Kristo aliyetumwa. Ndo tunaanza kuwa nao. Anasema kwa manyoya yake atakuhifadhi, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, hutaogopa hofu ya usiku kwa sababu wewe una uzima wa milele. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, hutaogopa, kwa sababu hakuna mshale unaoruka usiku wala unaoruka mchana ulio na uwezo wa kukudhuru. Hutaogopa mshale unaoruka usiku wala mchana. Anasema wala tauni ipitayo gizani, wewe hutaogopa. Hutaogopa wala uwele uharibuo adhuhuri, wewe hutaogopa. Ijapokuwa watu elfu wasiofanya ibada kama unazofanya, ijapokuwa watu elfu waanguka ubavuni pako, naam hata 10,000 waanguka mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Mtu wa ibada, mtu wa ibada, tunaabudu ili tukingwe na madhara. Tunaabudu ili tuwe salama. Hatuabudu tu ili tukifa tusiende jehanamu. Hatuabudu ili tukifa twende kupumzika mbinguni. Cha kwanza kabisa tunaabudu ili tukingwe na madhara. Kuabudu ni kinga. Mtu anayeabudu ibada halisi hahitaji tena kinga nyingine. Hahitaji kinga nyingine. Ukikuta umeanza kutafuta kinga nyingine, ujue kuna kasoro kwenye ibada zako, kuna kasoro. Kuna kasoro. Mwimba tenzi anaimba katika tenzi ile, tenzi namba 15, anasema cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Anasema cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, cha kutumaini sina ila ibada ninazofanya, sina wema wa kutosha unaoweza kuziosha dhambi zangu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Pale mbele anasema kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kule mbele anasema nikiitwa hukumuni rohoni nina amani, nikiitwa hukumuni rohoni nina amani, nikivikwa haki yake sina hofu mbele zake. Nikivikwa haki, nikifanya ibada sawasawa, nikawa natenda haki, nikawa mtakatifu, anasema rohoni nina amani, nikivikwa haki yake sina hofu mbele zake. Sina hofu mbele za Mungu, sina hofu, wala sina hofu mbele za magonjwa, sina hofu, sina hofu mbele ya mauti, sina hofu. Anasema cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Mimi sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Ndio maana kwake Yesu nasimama, kwenye ibada nasimama. Iwe kutakuwa na matamko yanatamkwa kwamba ibada zifanyike saa moja au masaa mawili kulingana na wimbi la tatu, sijui wimbi la 10 la corona. Bado anasema mimi cha kutumaini sina, sina cha kutumaini ila damu yake Bwana. Damu yake Bwana, ibada ndo tumaini langu. Manake ukiniambia kwamba tumaini langu nilitegemee, nilitumaini masaa mawili, ni kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi sina tumaini lingine. Cha msingi ni kwamba tujue kwamba ibada ndo kinga, kinga pekee isiyoweza kulinganishwa na kinga yoyote chini ya jua. Yaani ukijikuta umeanza kujikinga kwa namna nyingine, ibada ujue unazofanya zina kasoro.
Lakini ibada pekee, ukifanya ibada halisi inakuhakikishia uzima unapotembea. Ibada, ukifanya ibada halisi inakuhakikishia usalama unaposafiri. Ukifanya ibada halisi inakuhakikishia usalama unapolala. Huna haja tena ya kulala na ilizi. Ukifanya ibada halisi huna haja tena ya kulala sijui na unaweka kinondo kule kichwani, ikifika saa ya kulala unaweka upanga unauficha mahali ili itakapotokea ajali yoyote, itakapotokea na shida yoyote, basi uweze kujitetea na ule upanga au na ile nondo. Ukifanya ibada halisi huna haja ya dawa tena nyingine yoyote, kwa sababu ibada halisi ni dawa. Ibada halisi ni dawa, lakini pia ibada halisi ni kinga. Ibada ikishindwa kukutibu, ibada ikishindwa kukukinga, basi ujue kinga za mwanasayansi haziwezi kukukinga, kwa sababu Mungu ni mkuu kuliko sayansi. Mungu ni mkuu kuliko sayansi. Mungu anaweza kuliko sayansi. Anasema hapa mstari wa 7, Zaburi hiyo 91 mstari wa 7, anasema ijapokuwa watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 waanguka mkono wako wa kuume kwa sababu ya korona, hata hivyo korona haitakukaribia wewe. Ni kweli kuna wachungaji wanapotea, inajulikana kama wameondoka kwa korona, lakini hao najua wana njia zao tu, wanajua kwa sababu siri ya moyo anaijua mwenye nao, siri ya moyo, kwa sababu Biblia inasema kwamba moyo ni mdanganyifu, moyo na magonjwa kufisha. Lakini pia imetajwa kwamba moyo una magonjwa kufisha. Ni nani aujuae moyo? Ni nani awezaye kuchunguza moyo? Kwa sababu hawa wanaoondoka kwa korona inasikitisha. Inasikitisha kwa sababu mcha Mungu kabisa sio mchungaji. Mcha Mungu ni zaidi ya mchungaji. Mcha Mungu anayefanya ibada halisi ni zaidi ya mchungaji. Huyo anayefanya ibada halisi hawezi kuondoka kwa kifo cha kutatanisha. Hawezi, kwa sababu ibada ndo kila kitu. Yaani ibada ndo kinga, ndo mtambo mkuu ulio bora, ulio na uwezo kuliko mitambo mingine yoyote. Anasema kwamba mstari wa 8 anasema, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Utayaona malipo ya wasio haki. Huyu mtu wa ibada anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu, afanye ibada halisi za Mungu aliye, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi, atakaa akifunikwa, uvuli wa mzee unamfunika. Anasema yeye atakuwa akishuhudia tu watu wanaanguka mara wamekufa watu 7,000 sasa hizi, wamekufa watu 10,000. Anasema hata hivyo haitakukaribia wewe, ila wewe kwa macho yako utayaona na kutazama, utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Anasema kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako, kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni iharibuyo, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa wewe umekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, naam nitamshibisha, nitamwonyesha wokovu wangu. Hizo ndio ibada halisi. Tunaabudu ili tujikinge. Mtu wa ibada hahitaji tena kutangaziwa kinga nyingine. Mtu wa ibada, yani hata wengine au wengine wanajiita maaskofu. Jina la uaskofu ni kwa kujifichia tu, lakini uaskofu sio kigezo. Uaskofu ni jina tu kama majina mengine Daudi, majina mengine Elizabeti. Waskofu ziwe kazi, siwe jina, kwa sababu waskofu lazima askofu aonyeshe kwa vitendo, aonyeshe imani kwamba ibada ni zaidi ya chochote. Ibada ni zaidi ya chochote. Na hivyo tumethibitisha, tumejaribu, tumeona mambo ambayo yalishindikana kwa madawa, lakini kwa ibada yamewezekana. Mambo ambayo yalishindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yamewezekana. Nikutakie neema ya Kristo baki pamoja nawe, ila tambua Tunaabudu ili tukingwe na madhara. Ibada ni kinga kuliko chochote. Ukifanya tu ibada halisi, utajikuta uko salama sana kuliko mtu yeyote aliyejikinga kwa namna yoyote. Neema ya Kristo ibaki nawe. Amen.